Familia zinazoathirika na baa la njaa nchini zinatarajiwa kuanza kupokea shilingi 3,000 kwa kila familia kuanzia tarehe 1 mwezi ujao. Waziri Margaret Kobia alitangaza hayo baada ya kupokea msaada wa chakula kutoka kwa serikali ya Uchina.
Kwa miezi kadhaa sasa, zaidi ya watu milioni 2 katika kaunti tofauti nchini wamekabiliwa na baa la njaa. Hii leo serikali imepokea msaada wa chakula kutoka kwa serikali ya Uchina. Waziri Margaret Kobia na katibu msimamizi Nelson Marwa walipokea msaada huo wa mchele kutoka kwa waziri kutoka ubalozi wa Uchina nchini Zhang Yijun. Shehena iliyotolewa leo ikiwa na magunia 18,900 ya kilo 50 ya mchele.
We will make sure it is transported to those ASAL counties and more so to go directly to schools. And we believe if there is a school feeding program, that will go a long way in supporting retention of pupils or students in those schools in our ASAL areas.
Baa la njaa limeathiri wakazi katika kaunti 23 kote nchini. Kando na msaada wa vyakula, serikali imepanga kutoa shilingi 3,000 kwa kila familia iliyoathirika ili kukidhi makali ya ukame na njaa kuanzia tarehe 1 mwezi Desemba mwaka huu wa 2021.
Household actually will be getting this cash transfer. It's supposed to be every month a certain amount, like 3,000. Should it delay, at least now we know with Inua Jamii we give every 2 months. So it is a regular income, especially during the drought situation. As the rains are depressed, maybe very soon, maybe before end of March, we will have more rains and then we will be able to recover.
China is willing to strengthen its cooperation with Kenya in various fields and provides more aids and to help Kenya improve people's life and promote social and economic development.
Kazogunga, Runinga ya Citizen.